Ladies and gentlemen, politics is a very interesting game. Siasa ni mchezo mwingine ambao ni wa kustaajabisha katika taifa la Kenya. And in politics there is no permanent enmity. As we speak, kuna habari ambazo nimeweza kupewa na mfanyakazi mmoja wa State House kwamba Rigathi GACHAGUA wameweza kupatana na Uhuru Kenyatta kwenye mfululizo wa mikutano zaidi ya 5 na mwishowe hatimaye wameweza kuelewana kumaliza uhasama wao. Wameweza kuelewana kumaliza chuki zao, kitu ambacho hakijaweza kufurahisha William Samoei Arap Ruto. Kumbuka kwamba President Ruto campaigned against Uhuru Kenyatta during 2022 general election hadi akashinda. Rigathi GACHAGUA ameweza kupita nyuma, ametafuta Uhuru Kenyatta, wameweza kuzungumza, wameelewana, wamesameana. Hii ni baada ya Rigathi GACHAGUA mwezi wa 3 hapo hivyo kwenye kituo cha ilikuwa ni Inooro ama nini, aliweza kusema kwamba anaomba familia ya Kenyatta iweze kumsamehe. Kutoka hapo wamekuwa wakipatana. Jinsi ambavyo unaona hapo, huyu ni mfanyakazi wa State House mwenye anaitwa Hilltech Media. Ameweza kutuambia hivi, Riggy G and Uhuru Kenyatta ends enmity after length meeting, some news loading. And that's why tumeweza kuona all of a sudden Rigathi GACHAGUA anaimba wimbo wa one man, one vote, one shilling because ameweza kuingia katika shule ya siasa za Uhuru Kenyatta. Kumbuka kwamba kipindi cha kampeni, kipindi cha BBI, Uhuru Kenyatta was the champion of one man, one vote, one shilling. But William Ruto campaigned. William Ruto ganged up with some members from Mount Kenya and campaigned against one man, one vote, one shilling.
For the avoidance of doubt, it's good that I put it clearly today, during the day. In matters revenue sharing, Rigathi GACHAGUA, Deputy President of the Republic of Kenya, is a believer and a proponent of one man, one vote, one shilling. Resources are about people. The whole issue of resources is about people. The more you are, the more taxes you pay. And it goes without saying, the more taxes you pay, when it comes to sharing, you share more. And it's that way. Na hiyo sisi tutasukuma, and we have no apologies to make, because it cannot be a constituency like Ruiru ambaye iko na watu almost 800,000 inapewa similar amount ya CDF with a constituency iko na watu 14,000. Is it fair? We want equality and equity. We want fairness in sharing of revenue. And we'll be pushing that agenda. Not because we come from a region that has a high population. No, because it's the right thing to do. It is fairness. Let's be fair. And resources are about people. So that will be pushing that agenda. I agree on Equalization Fund. We do have some areas in this region, like Mbeere, like Gatuanyaga in Thika, like Kieni in Nyeri, like Deya in Kiambu, that literally are semi-arid and they have been forgotten. That is something we must work on, ndio tukubaliane.
Na baada ya Riggy G Kujulikana kwamba wamekuwa wakiandaa mikutano na Uhuru Kenyatta, uhusiano wa William Ruto pamoja na Rigathi GACHAGUA umeweza kusambaratika. Na nielewa, sasa hivi hawa wawili hawaelewani. Licha kwamba mchana wanaonekana kwamba wako pamoja, usiku hawaelewani. And that's why hivi juzi, wiki iliyopita, kipindi ambapo William Ruto aliweza kupatana na viongozi kutoka kaunti ya Kiambu upande wa State House, we never saw Rigathi GACHAGUA. Remember, Rigathi GACHAGUA is the senior most leader from Mount Kenya. So, working hand in hand with William Ruto, he was supposed to be in State House during the Kiambu leaders meeting with the president. But Rigathi GACHAGUA was nowhere to be seen. Inasemekana kwamba kitu hichi cha mkutano wa Uhuru Kenyatta na Rigathi GACHAGUA kimeweza kuwakosanisha hawa wawili. Baada ya Riggy G kuweza kugundua kwamba William Ruto yeye ndiye ana sponsor, anadhamini Ndindi Nyoro ili kuweza kugawanya Mlima Kenya, akianza kusema kwamba yeye ndiye anapaswa kuwa kingpin wa Mlima Kenya wala sio Rigathi GACHAGUA. GACHAGUA aliweza kuamua kumtafuta Uhuru Kenyatta one on one waweze kusameana. Tena inadaiwa kwamba Riggy G yeye ndiye sponsor wa ule mkutano wa Limuru 3 ambao utaandaliwa mnamo siku ya Ijumaa tarehe 17 mwezi wa Mei mwaka 2024 ili Mount Kenya ikuje pamoja, wasungumze, waweze kuona ni wapi ambapo serikali haijaweza kuwafanyia kazi, waweze kuzungumza jinsi ambavyo serikali imekataa kuwafanyia kazi. Na haya maneno ya kwamba Riggy G yeye ndiye anasponsor Limuru 3 ambayo inaandaliwa na kina Martha Karua pamoja na Jeremiah Kioni yamekuwa exposed na Mwangi Kiunjuri. Je, yaweze ikawa ukweli? Katika kanda hii tunataka kuweza kuangazia mbona Rigathi GACHAGUA aliweza kuenda kinyume na matarajio ya William Ruto, kisha wakapatana na Uhuru Kenyatta katika mikutano ya kisiri, kitu ambacho kimeweza kusababisha Riggy G na William Ruto hawaelewani. Ukitaka kuamini hilo, angalia siku hizi William Ruto anatembea na Ndindi Nyoro na wanapaswa kuweza kutembea na Rigathi GACHAGUA. Kabla hatujaweza kuangazia hayo mambo, tafadhali kama wewe ni mgeni, chukua sekunde yako 1 2 3, piga subscription, ulike video, bonyeze kengele, alafu uweze kushare kanda hii kuelekea kwa grupu 1 2 3. Ukishafanya hivyo, mpenzi mtazamaji, alafu utuambie eneo ambalo ulipo, utakuwa umepiga kituo hichi cheki. Karibu ili tuweze kusonga mbele. Nimekuambia kwamba in politics there is no permanent enmity. Ni sisi, mimi na wewe ndio tunaweza tukakosana, lakini wanasiasa hawakosani. Unanielewa? As long as interest za wanasiasa zina converge, hao watu hawakosani kabisa. So the reason as to why Riggy G went against William Ruto, kumbuka William Ruto yeye has been campaigning against Uhuru Kenyatta so that to gain the popularity. The reason as to why Riggy G went against William Ruto and met Uhuru Kenyatta, number one, is to seek for forgiveness over 2022 abuses. Kumbuka kwamba wapenzi watazamaji, kipindi cha kura za mwaka 2022 pamoja na kampeni za mwaka 2022, Rigathi GACHAGUA was among those people who led the Mount Kenya leaders to abuse Uhuru Kenyatta. So kulikuweko na uhasama kati ya familia ya Kenyatta na familia ya Rigathi GACHAGUA. Rigathi GACHAGUA kipindi kimoja aliweza kutuambia kwamba wazee kutoka upande wa Mlima Kenya pamoja na familia yake imeweza kumsihi na kumuomba kwamba aweze kutafuta familia ya Kenyatta kisha waweze kusameana. So Rigathi GACHAGUA went to meet Uhuru Kenyatta to seek for forgiveness over the 2022 general election abuses. That is Reason number one. Reason number two ambayo iliweza kufanya Rigathi GACHAGUA kuweza kupatana na Uhuru Kenyatta against William Samoei Arap Ruto's wish is to ask Uhuru Kenyatta to help him to unite Mount Kenya region. So Rigathi GACHAGUA decided to go to Uhuru Kenyatta's family to beg Uhuru Kenyatta to assist him to unite the Mount Kenya. Remember, Uhuru Kenyatta is the only person whom Mount Kenya can listen to as we speak, because gharama ya maisha imeweza kukaa juu. People are regretting why they didn't listen to Uhuru Kenyatta. So Rigathi GACHAGUA ameweza kupima vizuri, amegundua kwamba watu wanaegemea upande wa Uhuru Kenyatta. So he went for Uhuru Kenyatta to ask him waweze kumsaidia a unite Mlima Kenya. Kumbuka kwamba mtu ambaye anaitwa Ndindi Nyoro anajaribu kuvuta wafuasi wake waweze kugawanyana Mlima Kenya. Mtu ambaye anaitwa Kimani Ichung'wah na yeye anavuta kwenda hapa, Moses Kuria anavuta kwenda hapa, wakisema kwamba wote wanang'ang'ania ukingpin wa Mlima Kenya. So mtu ambaye anaitwa Riggy G aliweza kuamua kumtafuta Uhuru Kenyatta kumsaidia kuleta jamii ya Mount Kenya pamoja. That is the reason number 2. Reason number 3 ambayo inaweza ikakuwa sababu kuu ya kuweza kupatana na Uhuru Kenyatta. Angalia, hivi karibuni tumeweza kumwona Rais William Ruto anaegemea sana sana upande wa Musalia Mudavadi, na kuna tetezi kwamba ifikapo 2027 William Ruto huenda akabadilisha Riggy G kama deputy president, kiti cha deputy president ama running mate katika uchaguzi wa mwaka 2027 aweze kumpea Musalia Mudavadi.
I said it even before one year was over, and I told him, GACHAGUA, Ruto is through with you. Kazi yako imekwisha. I said that when I was in Nyahururu. And I think 12 months later, he has come to see that he has been isolated, he's been abandoned, he is alone. His own people are being used, his own friends are being used to fight him. And those friends don't even know that their turn will also come. Ni saa hii tu wanatumiwa kumchapa kabla pia wao wachapwe. The game here is over. Mount Kenya, you don't wake up. People from Mount Kenya, 50 years down the line, mtakuwa mkisema kulikuwako na uongozi Kenya hii. We have been told of the plans that have been hatched in quiet places.
And what are the plans?
That you remain out of power for 50 years. We do not have to be in power, but you cannot scheme us out of power. Let it be normal. Yes. And you cannot scheme us when we are alive, listening. Haiwezekani. Yes.
And that's why William Ruto is very keen asking Musalia Mudavadi to fold his ANC party to join UDA party for 2027 politics. So baada ya GACHAGUA kuweza kugundua hilo, ameweza kuamua ni hili, aweze kuunite Mlima Kenya, na kitu ambacho kitamfanya aweze kuunite Mlima Kenya ni kuweza kumtafuta Uhuru Kenyatta ili ifikapo 2027, endapo William Ruto atafanya a one big mistake, aweze kumbadilisha Rigathi GACHAGUA na amchukue Musalia Mudavadi, Rigathi GACHAGUA will give the Mount Kenya the direction that they will follow. This is pure politics. I don't know what is your take. What is your take, mpenzi mtazamaji, baada ya Riggy G kuweza kupatana na Uhuru Kenyatta, wamezungumza, wamesameana. Ningeomba niweze kupata maoni yako na kile ambacho nakuomba tafadhali usikose kupiga subscription.